Uhuru Kenyatta pamoja na marais Yoweri Museveni na Paul Kagame wamezindua gati mpya na kubwa kabisa katika bandari ya Mombasa ambayo itapokea meli kubwa zaidi. Marais hao wameapa kushirikiana kibiashara kwa kunufaisha wananchi. John Juma anaripoti zaidi kutoka Mombasa.
Makofi.
Wakizindua gati mpya nambari 19 bandarini Mombasa itakayopokea meli kubwa kubwa kuwahi tia nanga bandarini humu kwa miaka 35 iliyopita, Marais Yoweri Museveni, Uhuru Kenyatta na Paul Kagame wameelezea ari yao kushirikiana kibiashara, kukuza maendeleo na kunufaisha raia wa mataifa yao kama njia moja ya kutimiza ndoto ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Maidara ya bandari, maidara ya serikali hayako hapa kutumikia kupe, yako hapa kutumikia wazalishaji mali wa East Africa.
It is my government's manifest intention to turn the port of Mombasa into the largest, busiest, and most business-friendly seaport on the East African coast.
The development of infrastructure here at the Port of Mombasa that is going to serve them very well and serve the rest of East Africa and the people beyond East Africa.
Gati hii itatoa fursa kwa konteina 200,000 zaidi kupokelewa hapa kila mwaka. Pongezi zikielekezwa kwa wadau katika bandari ya Mombasa jinsi walivyoboresha utoaji huduma na Rais Uhuru kwa kuondoa baadhi ya visiki ambavyo vimekuwa vikilemaza biashara ya humu nchini na ya mataifa jirani.
This port is crucial, and we are all very happy when we hear that the port has improved efficiency.
Kando na kwamba pakio hili ni la kisasa na lenye uwezo wa kupokea meli kubwa kubwa katika bandari hii, kwa jumla ni kwamba bandari ya Mombasa sasa inatumika kama kiungo muhimu kukuza ushirikiano wa kimataifa na biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. John Juma, KTN, katika bandari ya Mombasa.